The playlist.
Yeah.
Mei 8 mwaka jana kuna picha ya The Rock uliiweka ambayo ilikuwa imeandikwa maneno ya Kiingereza, lakini wewe itabidi ubreak it down, yai kidogo lipungue. Ukawa umeandika, "Sometimes people will not support you because they are afraid of what you might become." Kuna wakati watu hawatakusupport tu kwa sababu wanaogopa unaweza kuja kuwa mkubwa uka blow up and stuff like that, na sio kitu ambacho wao watapenda. Kwa nini uliishare hii?
Kwa sababu tayari mimi najua matatizo yote hayo, hebu imagine unanitengenezea vitu vingi kwa sababu wewe una power ya watu wengi ambao unaweza ukawaaminisha kuliko mimi, na wakaliamini hilo kwamba hey, can you see hata the way anavyoongea, but no, mwingine ana kigugumizi, unakuta akiwa anaongea anaongea kama ana jazba, lakini pale ndo ameongea kawaida, labda amekufikishia ujumbe katika namna ambayo ameweza kufikisha. Kwa hiyo nilipopost ile ni kwa sababu mi najua kwamba kuna watu ambao wanajaribu kunirudisha nyuma. Hivi vipi wakajaribu wanaweza wakanisupport kweli afu nikafika hapa ninapofika? No, they can't, kwa sababu wataogopa tu lazima, kutokana na hivi vitu wanavyovitengeneza. They must be afraid ya kile ambacho mimi nitakuja kuwa, kwamba watakuja kupata aibu gani, because I believe kwenye talent yangu kwamba kipaji changu kinaishi, yes, lakini kitu ambacho nilikuwa najiuliza kwamba nafanya mziki katika sehemu sahihi au ndo kwamba ninatakiwa kufanya gospel?
Urudi tena kwa Mungu, ndio maana zikawa nyingi sana zile.
Au ndo maana natakiwa nifanye gospel tu kwamba unajua. Lakini nikasema hapana, siwezi nikavamia tu huko kama sio Mungu ameuruhusu moyo wangu kwa wakati huu.
Oh yeah.
Yes.
Lakini on that end nikitaka kuelewa tena vizuri, kuna wakati bado tena vitu vikaonekana kama kukaa sawa. Nadhani mwaka jana tu mwanzoni, kama sio mwaka juzi mwishoni,
Mwaka jana kwenye kukaribia kutoa Niwaze
nadhani hapo. Yes, Niwaze actually, project ya Niwaze. Vitu vilikuwa viko cool, vitu vilikuwa viko sawa. Inarudi tena point, bado Ruby ana jeuri, ana kiburi, kwa sababu hata kama kuna watu labda mlikuwa mmetofautiana mwanzoni, lakini hawa watu tena baadaye mnakuja sasa mnasema let's do business, kwa sababu kukosana kwa Wizkid na Davido, acha nisemee kwa wao wa nje huko, ni kumewafanya wote wawe matured, wote waweze kujua Wizkid apendi hiki kwa Davido na Davido apendi hiki kwa Wizkid.
na Davido. Very true.
Unanipata?
Yeah.
Hata mi sometimes naweza nikawa nazimiana data na mtu, lakini kuzimiana kwetu data ndio kunatufanya kuelewa mipaka ya watu. Vitu vilivyokaa sawa mara ya pili kulionekana nao kila mtu kishaelewa end ya mwenzake kwamba nani anabidi awepo mpaka wapi na nani awepo mpaka wapi. Lakini haikuchukua tena muda vitu tena kama vikukaa sawa. Inarudi tena upande wako hiyo.
Unajua, okay, naendelea kuanzia kwenye Niwaze. Baada ya kutoa Niwaze, niliingia kwenye management ambayo ilikuja ikaingizwa watu ambao wanapenda sana fitna kwenye industry. Na sitakuwa mnafiki, sitakuwa muongo, sitataka kuficha mashabiki zangu this time, kwa sababu na inahitaji mashabiki zangu wapone kwenye hili swala, kwa sababu wana fight pia sana kunisupport. Anahitaji niwaponye kwenye hili swala.
Yeah.
Kwenye management niliyokuwepo kulikuwa kuna mimi, Nandy, Aslay, Shetta, The Mafik. Alipoingia wote tunafahamu kwamba hawa wasanii wana ukaribu sana, Nandy na Aslay. At the same time kuna Chambuso ambaye ni manager wa Aslay. Chambuso ni jamaa fulani hivi ambaye of course ameshazoea kufanya mziki kwa fitna. Unajua eh? Alafu kwenye management hiyo hiyo kuna SHETTA, ambapo SHETTA ana sifa zake mbaya mbaya za huko nje nazo anazofahamika nazo, lakini mimi sihitaji kuzifuatilia hizo kwa sababu he's nobody to me. Lakini changamoto inakuja wapi? SHETTA naye wakati yupo kwenye ule uongozi alikuwa anataka kujichukulia uongozi, ni kama vile yeye ndio aonekane front mwenye record label ya The King Empire.
Lakini yeye ni director kwa title yake.
Sasa sikia, by that time hakuwa director.
Okay.
Sijui kafanya manuva gani mwenyewe ya kimjini mjini mpaka kapewa cheo. Unajua eh? Lakini by that time director alikuwa ni manager wangu mimi aliyekuwa, ambaye anaitwa Jacob Selengia. Ambapo huyo Jacob, as I'm talking to you, alinitumia message akaniambia, "Ruby, nime give up King Empire, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe hayupo King Empire." Ameamua kuondoka na yeye. Kwa nini? Kwa sababu walibaki watu ni kama vile Chambuso alimshika SHETTA masikio, ushanielewa? Alafu aliposhikana masikio wakaamua, kwa sababu kuna Aslay pembeni na kuna bidada pale, kwa maana hiyo utimu na ule upendo wao, si ndio upendo, si ni nini, Ukawepo. Ushaona? Kwa maana hiyo mimi nikabaki kama vile mimi na The Mafik. At the same time The Mafik, kumbuka wote ni wanaume, siwezi nikasema nitakopi na wanaume all the time. Mimi nitahitaji my private time, unajua. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba sikuwa na rafiki katika management.
Oh yeah.
Isipokuwa nilikuwa ni mimi nikienda kwenye management, nimefanya mazoezi na mazoezi ni show.
Labda na wewe manager ambaye mlikuwa naye Jacob.
Jacob ndo alikuwa general manager wa The King Empire, ambapo mimi nilikuwa ni msanii wake, kwa sababu kwenye management kila mtu alikuwa na manager yake. ASLAY na Chambuso, NANDY na manager wake, SHETTA anajua mwenyewe sijui nani alikuwa manager wake. The Mafik wao manager wao alikuwa anaitwa Kapasa, yule jamaa aliongea shit sana kwenye nani ya Millard Ayo. And then mimi nilipewa manager huyo ambaye ni general manager pia at the same time wa The King Empire, ambaye ni Jacob Selengia. Sasa sijui ni that jealous. Kuna siku Jacob alikosea tu kitu kidogo, alinijibu mimi vibaya kidogo tu, kikawaida zile kupishana kauli. Sasa kulikuwa kuna kazi natakiwa Kenya, ikawa inaniweka mimi kwenye wakati mgumu. Sasa manager ameamka na hasira zake leo ananijibu hivi, nifanyeje huyu mtu nimjibuje? Naweza nikafanya hii kazi ama vipi? Nikamwona boss pembeni, nikamfuata boss. Boss alikuwa na SHETTA. SHETTA akaona ile message ya meneja wangu alichokuwa amenijibu. Aliongea shit sana. Huyu jamaa hatujui sisi wazee wa IQ, tutamtoa tu kwenye hiyo position yake. Tunamhesabia tu ikikaza huyu, hatujui sisi, achana naye. Yeye ndo akawa anawasiliana na huyo jamaa. Nikashangaa boss tena anampa majukumu SHETTA hapo hapo aongee na huyo mtu wa Kenya. Hivi kwa staili hiyo kweli kwenye uongozi, can you imagine boss anampa tena msanii mwenzako kisa tu manager kajibu vibaya pale? Utaenda mjibu, utaenda na SHETTA. Hivi tunaweza tukafanya kazi katika staili hiyo kweli? Kwamba unamkabidhi msanii mwenzangu eti ajibu tu yule customer kule wa Kenya.
Ilikuwa ni show?
Ilikuwa ni sio show kama show, lakini ilikuwa wananihitaji kwanza kwa ajili ya kunizungusha media tour Kenya, and then watasimamia kila kitu na kuna vishow vitafutwe huko huko wenyewe. Si unajua watu wakishapata opportunities.
Yeah.
Basi nikapotezea. Haijatosha, nikawa natafutiwa visa vingi sana kwamba huyu watu wanasema yeye jeuri, kwa hiyo tumtafutie kitu tumtoe kwenye nini, kwenye hii King Empire, kwa sababu walikuwa washaona kwamba huyu anaweza akawa queen wa the King Empire and we don't want that. You see? Sometimes so mpaka mtu akukataa eti kwa sababu wewe jeuri au kwa sababu umemfanyia kitu kibaya, ila anaweza kukukataa tu kwa sababu naye anaitaka hiyo position. Unajua, kwa nini asiipate msanii wake, unajua? Kwa hiyo ni kama vile manager wa The Mafik hana uzoefu sana na mambo ya management, ndio kwanza ameanza na group la The Mafik, ambapo mara kibao kwenye kitu shaka sana vikao kwenye King Empire kuongelea huyo manager na wasanii wake, sometimes walikuwa wanamkataa, wanalalamika, tumtaki sisi, atusimamie Kapasa, tutaki, hajui bwana. Unajua? Kapasa naye sometimes at the same anaongea mambo kina BABUTALE hao so watu hawajui jinsi ya kumanage wasanii hao. BABUTALE majina majina tu hao. Mimi ndo nitakuja kwa unajua wale wapenda sifa wale katika story tu za pembeni. Lakini hiyo yote tunachukua, tunajifunza, tunajua kabisa huyu ni mtu wa namna hii, najifunza kwamba huyu anapenda kuongea sana, huyu anapenda kujipamba hivyo. And then ikaenda ikaenda ikaenda, mimi nika okay. Pale next door ndo makao makubwa ya The King Empire.
Yeah.
Next door nadhani watu wengi wanafahamu kwamba kulikuwa kuna kitu kinaitwa kila Jumapili Extreme Sunday. Sasa ile ya live, ile kuimba live.
Ya live ile.
Sasa mimi nishaimba sana pale, nadhani hata mashabiki zangu washafikia hatua ya kujua ambao wako hapa Dar es Salaam. Nishaimba sana pale. Kiasi kwamba ilifikia hatua ilibidi Ruby Embo apumzike kuimba next door. Unajua hivyo. Ikatokea wakawa wananitafutia kama sababu fulani hivi ya kunipa kazi ambao wanajua itakuwa nje ya uwezo wangu, afu nikikataa nikisema no I can't, tumtoe, tuitumie kama kisingizio. Sasa mimi nilishaizoom nikaona hiyo picha wanaojaribu kuitengeneza. You can't believe bro, as I'm talking to you, maeneo ya Maisha Club mpya hapa kuna dada anaitwa Rehema, ni shahidi. Mimi nakaa Salasala. Wa hawajui na msanii anafikaje mpaka kwenye show. Nimeamka Jumamosi, nimeamka mida saa 6 6, nimeshtuka nashika simu yangu, nakuta kwenye group la The King Empire nimetumiwa matangazo na posters kila kitu kwamba kesho yake Jumapili nina show Extreme Sunday. Jumamosi usiku, imagine. Naambiwa kesho yake nina show Jumapili. Hivi inawezekana kweli ukamkurupua msanii wako hivyo bila kumwandaa?
Kwa hamkuongea hiyo.
We didn't talk about that.
Oh yeah.
Na nikamfuata Kapasa, nikamwambia Kapasa yeye ndo anaandaa Extreme Sunday wasanii wa kuimba.
Kapasta, why me and why today? Sijajiandaa na chochote. Na kujaje kwenye show? Ni mazoezi, ni sawa, ni show ya live kwamba mnaniamini mimi Ruby kwamba hata ukinikurupua usingizini nitaimba. Lakini mimi binadamu, always, I mean practice makes perfect, si ndio?
Yeah.
Mimi binadamu nahitaji kupata muda wa mazoezi. Si nyinyi kama mnaniamini sawa, lakini mimi sikichukulii poa kipaji changu. Unaona? Nilikuwa na boyfriend wangu at the same time tena. Mimi tena narudi tena na tena kwamba nilikuwa wakati huo natumia hivyo vitu, nilikuwa na boyfriend wangu. Kamuonyesha boyfriend wangu akamwambia, da, haya mbona ni manyanyaso, tunatafutiwa sasa sababu za kijingajinga mshikaji wangu. Kweli mimi saa hizi ndo naambiwa mimi kesho eti nijiandae siku nzima niitumie kujiandaa, alafu usiku niende nikaimbishe pale mbele. Okay sawa. Nikapambana, nikaenda hapo maisha kwa huyo dada, akanibana nywele zangu, akanitengeneza vizuri na makeup ile haraka haraka. Alafu nikafanya nini? Nikakimbia.
Ukaenda.
Nikaenda kwenye show kwa sababu nilishaona wanachotaka kukitengeneza ni nini. Na boyfriend wangu naye alishakiona, akaniambia no, tumuaibishe shetani. Tuende. Tukafika mpaka kwenye show. Nimefika mpaka kwenye show bro, sijaona manager hata huyu. King Empire sina mameneja wengi, kwamba meneja wa Ruby akikwama kunaweza kukawepo meneja wa msanii fulani na wakakopi, kwa sababu sisi we are family, pamoja na kwamba kila msanii ana meneja wake.
Yeah.
Lakini hakukuwepo na meneja hata mmoja. Kwa hiyo nikawa manager ananisaidia kuniangalizia ratiba na hivi na hivi. Imagine ni my boyfriend. Kitu ambacho hakihusiani. Kama unataka boss, unataka kazi iwe kazi, kwa nini kwenye kazi haupo manager? Anakamata mtu mwingine. Basi usimind kusema Ruby anachanganya kazi na mapenzi, no? Kwa sababu hiyo njia unaitengeneza mwenyewe. Kwa sababu nani anisaidie by that time? Nikafanya show yangu, nikamaliza, nikatoka, nikarudi nyumbani salasala vizuri, na mtu hajui situation yangu iko vipi by that time.
Tayari una ujauzito?
Yeah,
By that time?
mchanga mchanga sana. Kwa hiyo kuna hali tofauti tofauti nakuwa najisikia, ndio nilichokuwa najisikia vibaya zaidi. Unaona? Ndio kilichokuwa kikiniuma zaidi. Da, hawa watu wangejua, unajua eh? Lakini ni tayari nishaona wananitafutia sababu, na mimi mwanaume wangu hakutaka mimi niwape wao ushindi by that time.
So hiyo ilikuwa ni sababu kubwa pia.
Ilikuwa ni sababu kubwa pia ambapo tunafanywa vyote hivyo.
Oh, yeah.
Okay, basi haijatosha. Nilipoona maluelue mengi na mambo yanakuwa mengi, sielewi humu ndani, na nilikuwa sijasaini contract.
Kipindi chote hicho hujasaini mkataba?
Yes, kabisa sijasainishwa mkataba, nilikuwa nimetumiwa ndio ninao, lakini mimi nilikuwa tayari kusaini, ila unaingizwa huku unatolewa huku.
Oh yeah. Ilichukua muda gani hiyo?
Mpaka leo sijawahi kusaini, mpaka naondoka yani sijawahi kusaini.
Sasa nini hasa kilitokea mpaka haupo? Baada ya kurahisisha yote hayo?
Kilichokuja kutokea mpaka nikafikia hatua nikaondoka, kuna siku kulikuwa tuko kwenye group la The King Empire WhatsApp, lina mabosi wote na viongozi wengine na wasanii zetu nini, watu wote tupomo.
Yeah.
The Mafik walikuwa wamepata show ambayo design ilionekana kama vile meneja wao Kapasta alikuwa hana taarifa. Sasa kutokana na Kapasta naye anavyotaka kukurupuka, anavyopenda kukurupuka ndivyo alivyo, na wasanii wake wanamjua. Akatuma posta kwenye group, hey, nyie inaonekana King Empire ni kama shamba la bibi, kila mtu anataka kujichumia anachokitaka. Inakuwaje watu mnajichukulia tu show bila kutoa taarifa kwenye uongozi? Nani huyu? Ili tangazo la show inakuwaje kuwaje hapa? Mimi nilivyoona vile, na Kapasta yule yule ndo amekuja kulalamika, ambaye yule yule alinitafutia mimi show ambayo bila taarifa yoyote, bila kujua hali yangu iko vipi, bila kunitaarifu nijiandae kimazoezi, ananikurupua tu bila hata pia simu sikukuta hata missed call wala message kwamba Ruby imetokea emergency hivi na hivi na hivi, Jumapili hamna mtu wa kucover hii nafasi ya Extreme Sunday, please help. Ningeelewa kidogo na ningepambana hivyo hivyo kama ambavyo nilipambana. Nikasema nilivyoona Kapasta ndo ameongea zile shit, alafu ukiangalia King Empire, I mean The Mafik ni wanaume wanne, wale ni watu wazima kama yeye tu, wale ni watu wazima sana, wale ni mababa tu wale, unaona? Kwa maana niliamini kwamba hata kama ni wasanii wako, unajua unaweza ukawafuata private kidogo, oya nyie, hii show vipi, mbona sielewi, kabla sienda kwenye group kule kwa wakubwa, unajua hivyo.
Yeah.
Au unavyowafuata kule kwa wakubwa usiwaongelee kama vile ndio unawamiliki, una uwezo wa kuwatawala ama vipi nini nini vile, kwa sababu ni wanaume wenzako na ni watu wazima. Mimi nikajisikia vibaya, unaona, nikasema huyu jamaa mbona anapenda kuropoka, hasa wanaume wenzake hao, mbona anaongea hivi, unajua? Basi mimi nika comment nikasema, mbona we bro uliniandalia mimi show? Mbona wewe unaandaa show bila taarifa, unawakurupua watu unavyotaka? Kumbe na wewe hutaki wasanii wafanye show wanavyotaka. Hilo swala bwana. Akashuka SHETTA. We Ruby, kuwa na adabu watu wazima wakiwa wanaongea kwa wakubwa wako.
Yaani SHETTA mwenyewe nilibaki tu kucheka, nikasema yani huyu hajui anachokiongea, alafu ananiambia hivi. Basi na yeye angenifuata private. Oh, ya kwenye group mbona unaongea hivyo, unamwongelea pastor hivyo, what's going on, usifanye hivyo, au mfuate private. Lakini mimi nimeona kama yeye alivyokuja pale ni sehemu sahihi, basi ni sehemu sahihi, let's discuss this. Na mimi nilikuwa nataka kwamba
The Playlist.